Na tusalie katika siasa za ODM. Mkutano wa mashauriano wa wajumbe wa ODM uliofanyika katika kaunti ya Kisii umemuidhinisha Daktari Oburu Odinga kuwa kiongozi wa chama hicho katika mkutano uliohudhuriwa na maelfu ya wanachama wa chama hicho. Akizungumza katika uwanja wa Sameta uliopo kwenye kaunti ndogo ya Gucha, mkutano huo ambao pia ulihudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka maeneo tofauti tofauti nchini uliunga mkono Daktari Oburu Odinga kuchukua uongozi wa chama hicho kufuatia kifo cha Raila Odinga. Gavana wa Kisii Simba Arati alisema kwamba Oburu ndiye aliye katika nafasi bora zaidi ya kukiongoza chama hicho, akiongeza kwamba ni hapo tu ndipo ambapo wanachama wa chama wataweza pia kuimarisha kura wakati wa uchaguzi na hatimaye pia kunyakua mamlaka mwaka 2027.
Members of ODM that we will stabilize the board. I know in the party we have seen pressure groups, caucuses coming up. That's an unhealthy party. But for sure, under the leadership of Daktari Oburu, we will stabilize the board.
This party was built very, very meticulously by my brother. He built it such that it is like a government. It has structures up to the grassroots. We have structures up to the polling station. And this is a very strong party, and it is not a tribal party. It is a party for all Kenyans. Some people are saying that the shoes of Raila are too big for me. Even though I know they are big, but I'm trying, I cannot surrender. How many people want me to surrender? You want me to surrender? Should I continue? Should
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo utaniruhusu nipate pumziko fupi, nitarejea baadaye na taarifa zaidi.